Hapa ni Ziwa Tanganyika, Kigoma. Umefanyika uzinduzi wa boti ya JKT Bulombora, ambapo mkuu wa tawi la utawala JKT Brigedia Jenerali Hassan Mabena amezindua boti ambayo itakuwa inatumika kwa zoezi la uvuvi usafirishaji katika ziwa hili. Ni ukarabati wa zaidi ya shilingi milioni 300 imetumika ukarabati boti hiyo. Ili kuweza kufahamu boti hii itakuwa inafanya shughuli gani katika ziwa Tanganyika, lakini itasaidia vipi Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Tumezungumza na Brigedia Jenerali Hassan Mabena ambaye ni mkuu wa tawi la utawala JKT.
Asante sana. Zoezi lilofanyika leo ilikuwa ni kuzindua boti ya MV Bulombora. Na katika zoezi hili la uzinduzi ni kwamba hii boti ilishakuwepo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, na makamanda vikosi waliopita walijaribu kufanya juhudi, lakini kwa sababu ya sababu zilizokuwa nje ya uwezo wao walishindwa kuweza kuifufua. Lakini makamanda vikosi wa sasa wakiongozwa na Luteni Kanali Kukula ambaye alikuja na wazo na kuja na andiko na kufanya tathmini, waliweza kutuma tathmini zile makao makuu ya jeshi na makao makuu ya jeshi kwa maana JKT, kwa kuweza kushirikisha wataalamu wengine kuja kuangalia na kuona kuna uwezekano wa boti hii tena kuweza kufufuliwa, kwa maana ya kuoverhaul, kubadilisha vitu vingine kama vile kubadilisha injini na kubadilisha baadhi ya vifaa humo ndani. Kwa hiyo makao makuu ya JKT yalitenga fedha na kutuma, na unaona mpaka kukamilika kwa boti hii takriban milioni 300 zimeweza kutumika, na sasa boti hii ni ya kisasa kabisa kwa sababu ina injini ya kisasa na injini kubwa ambayo ina uwezo wa kuhimili mikiki mikiki ya ziwa Tanganyika. Lakini mbali na injini hiyo, lakini kuna mifumo ya kuweza kuongozea meli baharini kwa maana navigation, na yenyewe imefungwa hapo ndani. Kwa hiyo wanatumia GPS na vitu vingine kuweza kufanya shughuli za uvuvi pamoja na shughuli za usafirishaji, zikiwemo na shughuli za doria, kwa maana kuhakikisha kwamba sasa tunapambana na wavuvi haramu, lakini na watu wengine wenye nia ovu kwa wavuvi wetu na wananchi wanaotumia ziwa Tanganyika. Kwa hiyo ina maana gani? Ina maana kubwa, kwa sababu Jeshi la Kujenga Taifa linakuja na mageuzi makubwa katika eneo la kilimo, eneo la ufugaji pamoja na eneo la uvuvi. Sasa nikizungumzia eneo la uvuvi ni kwamba unaona vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa vimekaa kimkakati, vimetawanyika nchi nzima. Kwa hiyo vipo ambavyo viko mkabala na maziwa, vingine viko mkabala na bahari, lakini pia kuna mito ambayo inawezesha kufanya ufugaji kwa njia ya matenki ama kwa njia ya vizimba. Sasa kwa kikosi hiki cha 821 kuna ziwa Tanganyika, lakini kule Mara Musoma tuna kikosi chetu cha 822 ambacho chenyewe kinatumia ziwa Victoria, lakini tuna kikosi chetu cha 836 Mbweni kinatumia bahari ya Hindi. Lakini kuna vikosi vyetu kama Chita, Ruvu. Chita kule wanatumia ile mito inayotiririsha maji kutoka katika milima ya Udzungwa, lakini kwa kutumia mto Ruvu pale kikosi cha Ruvu na wenyewe wameweza kutengeneza bwawa na kutengeneza vizimba. Kwa hiyo katika ile mageuzi ni kuhakikisha kwamba tunaongeza maeneo ya ufugaji, iwe ni kwenye maziwa, kwenye bahari, kwa njia za vizimba, kutumia mito mikubwa ambayo inapita pembezoni mwa vikosi. Lakini eneo la pili ni kujiweka sawasawa kwenye upande wa vitendea kazi. Na vitendea kazi ni kama hizi boti. Vikosi vimejitahidi, vimeanza na boti ndogo, na hii boti uwezo wake ni mkubwa. Unaona ina uwezo wa kuchukua tani kati ya 50 mpaka tani 80 zikipangwa vizuri ya mzigo. Lakini pia ina uwezo wa kuchukua abiria kati ya 30 mpaka 60 ambao wanakuwa wamekaa hapa. Kwa hiyo unaona tunakwenda sasa kwenye uvuvi mkubwa, kwa sababu boti hii ina uwezo wa kufika kwenye maji ya kina kirefu ambapo boti nyingine ndogo haziwezi kufika. Kwa hiyo ni matarajio yetu sasa kuweza kupata samaki wengi na wakubwa ambao wanapatikana katika kina kirefu cha maji.
Ukarabati huu ulifanyika na wataalamu kutoka hapa hapa nchini au walikuwa ni wataalamu kutoka nje ya nchi?
Na hilo ndio jambo kubwa ambalo tunajivunia. Kwa kweli ukarabati huu umekuwa shirikishi. Umekuwa shirikishi kwa maana ya kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tuna kikosi chetu cha wanamaji kwa maana ya watu wa Navy. Kuna wataalamu ambao wapo ambao ni matechnician ambao kushirikiana na kampuni hiyo ya HB Marine Expertise pamoja na kutumia hao wataalamu kutoka Jeshi la Wanamaji la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania pamoja na kutumia wadau wengine. Na tunashukuru sana pia na mamlaka ya bandari ya Ziwa Tanganyika hapa Kigoma na wenyewe wameweza kutupatia ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni zoezi shirikishi ambalo lilishirikisha wadau mbalimbali ambao kwa kweli wanashughulika katika ukarabati hivi vyombo.
Inafanyika kwa shughuli za kijeshi tu au na za kawaida?
Na ndio maana hata katika usajili wake unaona ni kwamba yenyewe inatumika katika matumizi yote. Inatumika katika shughuli za kijeshi. Tunapokuja katika masuala, kwa sababu Jeshi la Kujenga Taifa pia jukumu letu mojawapo ni masuala ya ulinzi wa taifa. Kwa hiyo inapokuja swala la ulinzi wa taifa kwa maana ya kufanya doria za kwenye maji kwa kushirikiana na wenzetu wa Navy na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, basi boti hii inaweza ikatumika kufanya patrol ndani ya maji. Lakini pia inatumika kwa wananchi wengine wa kawaida kwa maana kuweza kusafirisha mizigo yao, lakini pamoja na kuwasafirisha wenyewe kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine ya upande wa pili wa maji. Kwa hiyo ni inatumika maeneo yote.
Umefanya ukaguzi miaka 20 imefanyiwa ukarabati, imeingia kwenye maji. Umejiridhisha vipi na pengine umeonaje kwa muda mchache ambao umeingia na kuona majaribio yake?
Kwanza nilichojiridhisha ni kutokana na ubora wa vifaa vilivyofungwa. Kwa kweli kila kitu kilichofungwa hapa ndani kinakwenda kuhimili, na maelezo ambayo nilikuwa nayapata kutoka kwa wataalamu, ukilinganisha na vyombo vingine ambavyo vinatumia Ziwa Tanganyika, kila kifaa kilichofungwa unaona kinakuwa kina uwezo zaidi ya vyombo vingine. Kuanzia injini ambayo imetumiwa ni kubwa ukilinganisha na vyombo ambavyo mara nyingi vimekuwa vikitumia kufanya shughuli za uzalishaji kwenye Ziwa Tanganyika. Ukiangalia generator loko hapo ni kubwa pia, lakini pia hata ukiangalia mifumo ya uongozaji meli ni mifumo ya kisasa ambayo inatumika na meli zote duniani kubwa. Kwa hiyo kuanzia tu ubora wa vifaa vilivyofungwa na hata kwa namna yenyewe tulivyopanda na kuiona ilivyokwenda, tunaona kabisa kwamba sasa yale mageuzi makubwa ambayo tunakwenda nayo kwenye swala zima la shughuli za ziwani basi zinakwenda kufanikiwa.
Ripoti hii kutokea hapa mkoani Kigoma. Jina langu naitwa Malongo Mbeho, niko na Ali Dreams TZA ambaye yuko hapa Kigoma, nikukuletea ripoti kutokea hapa mkoani Kigoma.